Mafanikio gani ambayo mmeshayapata mpaka sasa katika kuwahudumia hawa wahitaji?
Mafanikio ni makubwa kwa sababu tuna takwimu kubwa ambayo tunayo tukizungumzia MRC Tanzania katika takwimu za mwaka 2023-24 ndio taasisi ambayo imeongoza nchini. Kumbuka kwamba nchi nzima kuna soba 56 hivi sasa, lakini MRC ndio ilishika namba 1 katika database. Kwa hiyo inaonyesha ni aina gani ya ufanisi katika utendaji wa kazi. Kwa hiyo kuna vijana wengi ambao wengine walirudi makazini, wengine walirudi vyuoni, wengine walirudi mashuleni na wengine walirudi katika majukumu yao ya kawaida ya kibiashara. Kuna watu ambao walitengana na ndoa zao katika mahusiano yao. Leo hii tumerudisha furaha, ndoa zimerudi. Kwa hiyo ni mafanikio ambayo tunashukuru kwa kweli tumeyapata, na ndio maana hata serikali kupitia mamlaka ya uratibu wa dawa za kulevya wamekiona hicho, kwa sababu tunapeleka ripoti za kila miezi mitatu. Kwa hiyo inaonekana wazi kwamba MRC nini tunafanya.
Aha.
Yes.
Sawa, na kumekuwa na malalamiko kwa baadhi ya watu wakidai hizi taasisi ambazo zinaanzishwa kwa ajili ya kutoa msaada kwa kundi fulani katika jamii mara nyingi wanaanzisha kwa ajili ya kujinufaisha wenyewe. Sio kama umesha kusikia hilo, na kwa upande wenu nyinyi nalizungumziaje hilo?
Kwa taasisi kweli taasisi ni nyingi nchini na nyingine zimekuwa ni taasisi za kwenye briefcase, tunasema kwamba hana anachokifanya bali ana document full, ana certificate ukiangalia, ana report ambazo anapeleka, lakini ukimuuliza nini unafanya, wapi unafanya, anakuwa hana pa kukupeleka na kuonyesha kile ambacho anafanya. Lakini sisi tuna mfano hai kwamba hata ukifika leo hii Kahama Sober House utakuta kuna walengwa, ukifika Mbeya Sober House utakuta kuna walengwa na kuna mashamba. Tuna almost eka 7 Mbeya ambazo tunalima. Almost ukifika Dar es Salaam pia tuko na nyumba 6 za kina baba na moja ya kina mama. Kwa hiyo ni mfano ambao hupo kwa macho na unaonekana. Sasa kumsaidia mtu, kumbuka kwamba anahitaji facilities zake, anahitaji kula, anahitaji dawa, anahitaji counseling, anahitaji masomo pale na uangalizi. Kwa hiyo kile ambacho tunakipata sisi, hatuna kikubwa ambacho tunakipata zaidi ya michango ya ada zao ambayo inasaidia pale katika kuwatunza wale. Kwa hiyo hicho kinachoongelewa ni kweli, lakini kwa baadhi ya taasisi ambazo siwezi kuzitaja na siwezi kuzijua, lakini sisi hatupo katika misingi hiyo.
Na umesema vyanzo vyenu ni michango, vitu kama hivyo. Hakuna wafadhili ambao mnawategemea?
Hakuna wafadhili ambao tunawategemea, hatuna funds yote ambayo tumepata. Ni michango, zaidi ya michango ni tiba kazi. Kama ninavyokuambia kwamba Mbeya tuna ekari 7 ambazo tunalima, tumelima mahindi, tumelima maharage, tumelima na viazi.
Kutokana na idadi yao sasa hakuna changamoto katika kuwahudumia, labda kukwama baadhi ya mahitaji?
Changamoto hakuna. Kwa hiyo tunapo kama hivi tunakwambia kwamba katika taasisi tuna senta 10. Kwa hiyo tunaishi kwa mahesabu kwamba tumekwama Kahama, tunaomba katika nyumba ya Dar es Salaam. Tumekwama Dar es Salaam, tunaomba tuletewe chakula kutoka Mbeya. Kinakuja chakula pale, watu wanaendelea kuishi. Baadaye itatoka pesa kurudisha kule Mbeya ili na wao waendelee tena katika kulima katika season ijayo. Yeah.
Na katika kuwahudumia sasa waathirika hawa wa dawa za kulevya, ambao mnawategemea kama walimu, ni nyinyi ambao mmewahi kupitia changamoto hiyo, ama kuna wataalam kabisa ambao wamesomea masuala haya mnawatumia pia?
Ndio. Wataalamu lazima wawepo na sisi lazima tuwepo. Wataalamu wana play part yao kama hawa ambao niliwataja, makansela, mapsychologist pamoja na madaktari wa hospitali. Kwa sababu kumbuka tunawapokea watu wengine, watu wa aina ya bange ambao tayari wanakuwa na shida ya maradhi ya akili. Kwa hiyo hapa lazima daktari ahusike, lazima kansela ahusike. Lakini pia tunakuja tunawapokea watu ambao wako na shida ya pombe. Tunakwenda kuwacheki, unakuta tayari ana shida ya ini, ana shida ya figo, ana shida ya moyo, ana zile illusion. Hapa daktari lazima ahusike na dawa lazima zihusike. Lakini mimi naingia vipi? Mimi naingia katika kumpa uzoefu kwamba na mimi lazima nihusike, kwamba na mimi nilipita hii, hizi ni hali ambazo lazima utakutana nazo, lakini ni hali za muda, baadaye zitaondoka na utarudi kwenye hali za kawaida. Kwa hiyo ni muunganiko, ni kama vidole kwamba huwezi kushika kidole, tunasema kidole kimoja hakivunji chawa. Kwa hiyo tunategemeana baina yetu sisi madaktari, upande wa polisi, usalama, radio kama nyinyi kuweza kufikisha ujumbe. Kama hivi tunavyoongea tayari kuna watu wanapata ujumbe. Kwa hiyo hata nyinyi mna play part fulani katika kufikisha ujumbe, katika kuwasaidia hawa waraibu. Yes.
Kuna ugumu kiasi gani Mr. Jimmy, kuna ugumu kiasi gani katika kuhakikisha kwamba mnafikia mahala fulani?
Ugumu wa aina gani labda ukiuzungumza?
Ugumu unaozungumzia hapa labda ni changamoto zile ambazo umezitaja hapa zinakuwa kwa kiasi kikubwa mpaka inafikia mahala sasa unasema Hapa sioni kama tunaweza kwenda mbele, ama mje kukutana kabisa na hiyo hali ya kufikia kukata tamaa kabisa.
Ya, changamoto tunakutana nazo, lakini kama mwanadamu hutakiwi kukata tamaa. Changamoto pia ni kipato. Kwa sababu hata mimi siku ya leo huwa naumia sana nikiamini kwamba kuna watu wengine kwa mara ya kwanza niliwaingiza mimi katika utumiaji wa heroini, aidha kwa kuwapa au kwa kuwauzia. Lakini pia nikiamini, na huwa inaniumiza sana, kwamba kuna watu nililosababishia pengine vifo vyao kwa kuweza kutumia heroini ambayo niliwapa na kuweza kupiga overdose. Lakini nikiamini kuna watu ambao niliosababishia maradhi makubwa pia katika utumiaji wa hivi vitu. Kwa sababu tunaangalia katika utumiaji wa heroini kuna aina mbalimbali, kuna aina ya pua, sijui aina ya sigara, aina ya injection AV, ambayo kila aina ina mchakato wa maradhi yake. Hii aina ya sigara inaleta TB, aina ya sindano inaleta maradhi kama HIV, inaleta maradhi kama hepatitis B na hepatitis C katika kuchangia sindano kwa wajidunga. Lakini pia hii aina ya pua inapelekea kupata tatizo la afya ya akili. Kwa hiyo ni tamaa ya pesa, nasema ni tamaa ya pesa. Lakini nyingine tunasema mabadiliko ya kidunia na hizi teknolojia ambazo tuko nazo. Ujue hizi social media zinatuletea vitu ambavyo kwa sasa vinafanya kila kitu kuweza kuonekana kiuwazi. Kwa hiyo mtoto au kijana mwingine anajifunza kupitia social media, ameona tu mimi nataka niwe kama Michael Jackson, akifuatilia in deep Michael Jackson alikuwa vipi, alikuwa akivuta hichi labda, kwa mfano, sisemi kama Michael alikuwa anavuta, nazungumzia mfano, au mimi nataka niwe kama Chuck Norris au nani au nani au nani.
Mfano ndio.
Kwa hiyo hizi ni changamoto za aina mbalimbali, lakini kuna makundi rika pia shuleni, haswa kwenye shule za boarding school. Kumbuka tunakwenda tunaiacha familia nyumbani, tunakwenda shule, kuna muda wa darasa na muda wa kuwa na walimu na walezi wetu, lakini kuna muda ule ambao tayari tumeshamaliza roko, tunakuwa sisi kama sisi wanafunzi. Kwa hiyo tunatoka katika mikoa tofauti. Nakwambia hicho kwa mfano kwa sababu mimi nimesoma boarding school, nimesoma Tosamaganga. Najua nakutana na mtu kutoka Mbeya, kutoka Tukuyu, kutoka Dar es Salaam, kutoka all over the Tanzania. Kwa hiyo kila mtu anakuja na idea yake. Mwingine atakwambia twende tukanywe ulanzi, mwingine atakwambia twende tukavute sigara, mwingine atakwambia. Kwa hiyo pale ndipo huwa tunaanza kujifunza michakato kidogo kidogo. Kwa hiyo hatuanzi moja kwa moja, hakuna alianza moja kwa moja kwa kuchukua chupa 3 4 za bia kwa siku ya kwanza kunywa. Tunasema hata mbuyu ulianza kama mchicha. Hizi does it taratibu ndio mwendo. Kwa hiyo kila kitu kilikuwa ni kujaribu na kujifunza. Kuna mwingine alijaribu kwa mara ya kwanza kikamkataa, akatapika sana, akaharisha, akaona imemletea tafrani ya akili akaachana nayo. Lakini kuna mwingine alijaribu akaona amepata stimu fulani akaendelea nayo. Sasa mchakato unakuja taratibu, ndio utasema mbona natumia pombe kuna raha naisikia, ina maana nikitumia bangi naweza nikasikia kitu kikubwa zaidi. Lakini nataka niiambie tu jamii kwamba hakuna matokeo mazuri katika utumiaji wa ulevi wa aina yoyote. Naongea hayo kwa sababu hata mimi mwisho niliweza kuwa dhalili, niliweza kuwa mtu ambaye sikubaliki, siaminiki, na nilijitenga. Mimi nilikimbia kwetu, nakwambia nimezaliwa Kariakoo, Livingstone na Mchikichi, ukiangalia ni mita 300 kutoka soko la Kariakoo. Ni mjini in town.
Mjini kabisa pale.
Lakini nilikimbia nyumbani nikawa nakwenda kulala sokoni bila kufukuzwa, nilijifukuza mwenyewe. Kwa hiyo hayo ndio yalikuwa matokeo ya utumiaji. Hapakuwa na matokeo mazuri. Lakini nikija kwenye matokeo ya biashara zaidi nilikwenda majela, zaidi nilipata maoperation makubwa, baadaye kunipasukia tumboni na nusura kuweza kupoteza maisha. Kwa hiyo hakuna mazuri siku ya leo ambayo nitayazungumza kutokana na ishu nzima ya dawa za kulevya au utumiaji ama uuzaji.
Natamani uwe darasa kwa wale ambao wanatusikiliza. Huenda kuna ambao wamekuwa waraibu kwa muda mrefu, wanatamani sana kujitoa kwenye eneo hilo, lakini wanashindwa. Hebu tupe uzoefu, nini kilikusaidia ukaweza kutoka kwenye hatari kubwa ambayo umeizungumzia hapo uliokuwemo ndani yake?
Kuzungumzia kwamba nini ambacho kilinitoa katika athari kubwa, naweza kusema cha kwanza Mungu alinichagua. Sababu si pesa si nini. Kuna watu baba zao wana pesa nyingi na wanahitaji kwenda, lakini Mungu bado hajawachagua kiasi kwamba wanaendelea kuteseka. Mimi naweza kusema tu kwamba Mungu alinichagua, lakini baada ya Mungu kunichagua mimi mwenyewe pia nilikuwa na willing, niko na nia na kuhitaji na maamuzi ambayo niliyafanya.
Kwa hiyo lazima uwe na maamuzi.
Lazima uwe na maamuzi. Hayo ni kitu ambacho kikubwa sana.
Cha kwanza hicho.
Cha kwanza hicho. Mungu akishakuchagua basi kuwa na maamuzi. Yes.
Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anataka kujiondoa kwenye eneo hilo akishakuwa na maamuzi tu, uwezekano wa kutoka ni mkubwa sana.
Maamuzi inakuwa rahisi hata kumsaidia. Uwezekano wa kutoka ni mkubwa sana.
Kwa hao ambao mnawahudumia, ikitokea mtu, unajua kuna wazazi wanawapeleka watoto kwa kuwa wameshaona madhara ambayo watoto wao wanayapitia, lakini kwa bahati mbaya yule mtoto mwenyewe hajajua Ama anaona tu ni sawa kile ambacho anakifanya. Fedha za mzazi zimempeleka, lakini hayuko tayari kutoka. Hivi mtu wa namna hii anaweza akasaidika?
Mtu wa namna hii anasaidika kwa sababu tunasema wengine wanakuja kupata utayari tayari wakiwa ndani ya nyumba kupitia uzoefu. Anakuja akiwa amefunga akili, mwanzo anaona kama anaonewa, anaona kama sio sehemu yake sahihi, lakini kupitia kuwepo kwake pale sasa taratibu na yeye kupitia sharing za wenzie tunapokuwa kwenye madarasa ndio upo uhitaji taratibu na yeye unapokuja kwamba sasa na yeye sasa baadaye anakuja anakuwa anahitaji na mimi nahitaji kutoka. Kwa hiyo sio kwamba kila anayekuja alikuja akiwa na willing, lakini kuna wengine willing zilikuja wakiwa tayari wapo ndani ya hizi nyumba.
Wapo ndani. Aha.
Yeah.
Na